I don't know about a war on corruption. This country has never had a war on corruption. Yvonne, if you're looking to end corruption with the tribalists in Jubilee and NASA, I have bad news for you. It's not going to happen. My father uses a very interesting phrase. Komesharia nomirite. Unatafuta mbuzi yako na yule mwenye aliikula. Anaenda kukusaidia kutafuta, na yeye ndiye aliiba na akakula. Yvonne, wenye walikula mbuzi yetu hiyo, Dr. Ekuru amesema inaitwa Kenren, ndio tunaitafuta na wao. Kuna mbuzi ilikuwa inaitwa Goldenberg, tunatafuta mbuzi na wale walikula. Kuna mbuzi inaitwa Anglo Leasing, tunaitafuta na wale walikula. Kuna mbuzi inaitwa Kazi kwa Vijana, hata kuna ingine ilikuwa inaitwa Japan Embassy, if you remember. Ile mbuzi imepotea recently, inaitwa NYS, tunaitafuta na wenye waliikula. Hautaipata, ana haiwezi kupatikana. Na ile shida iko kwa EACC. Unajua ile mlango ya EACC inazungukanga, imezunguka miaka ngapi? Miaka 20, na wale watu wenye walikula mbuzi yetu ndio wanaitafuta. Yvonne, the final arbiter on the issue of fighting corruption is the people of Kenya on 8th of August 2017. If they insist on re-electing tribalists and thieves, then we cannot fight corruption. Sababu tunatafuta mbuzi yetu na wenye waliikula. Sasa mimi Yvonne sijakula mbuzi, kwa hivyo nikiingia pale mbuzi yenu mtaipata.
Na ukikula je, ukiingia huko ndani?
Pale pale ndio ninasema wale watu ambao wako supposed kuangalia mbuzi yao ni wana Kenya, na mtu akiingia pale akikula mbuzi ni kazi ya Wanakenya kusema wewe ulikula mbuzi yetu, ondoka. Sasa jamaa wamekula mbuzi zetu miaka 54 na tunaendelea kusema huyu ni jamaa wetu, huyu ni jamaa wetu.
Okay. I want to give